إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ونعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران، اللهم آمين. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mafanikio ya kila jambo. Bila shaka hakuna mtu ambaye anapenda kufeli. Kila mtu anapenda mafanikio. Kila mtu anapenda kufaulu. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anataka kufaulu ni lazima ajilazimishe na kushikamana na takwa. Wallahi alhamdu, kila kitu kina wakati wake, na huu ni wakati mwingine tena wa maudhui nyingine. Zimezungumzwa maudhui kadha zilizotangulia, ikiwepo mada ya kwanza imezungumzia kuhusu na aniria. Tukasikia tena mada ya pili ambayo imezungumzia ani shahada anna Muhammadan Rasulullah. Ya tatu ambayo pia imezungumza kuhusu na alkhamru wal mukhaddiratu diya'u lil insan, kwamba pombe na kama na vilevya ni katika vitu ambavyo vinampoteza mwanadamu. Na hivi tunaenda kuzungumza mashakilu zaujia, matatizo ya kindoa au amradu alhayati zaujia, maradhi ya maisha ya kindoa. Lakini kabla sijaingia kwenda kuzungumza kwenye matatizo, tuangalie kidogo tuliingiaje kwenye ndoa. Yaani kwenye ndoa yenyewe kwanza tuliingia vipi? Kwa sababu ikiwa mmeingia salama, bila shaka mtaishi salama. Kama hamkuingia salama, manake pia hata kuishi itakuwa si salama. Wanasema ukiingia bila hodi utaondoka bila kuaga. Sawa sawa. Kwa hiyo ikiwa watu waliingia vibaya, huenda wakatofautiana sana na wale ambao tunapozungumzia matatizo haya yatatofautiana sana na wale ambao waliingia vizuri na wale ambao hawakuingia vizuri. Kwa sababu kabla ya ndoa kuna kitu kimetangulia ambacho kinaitwa ikhtiyaru la akfai min al azwaj, yani kuchagua watu wanaoendana, kwamba ninyi mnapotaka kuingia katika maisha ya ndoa, kwanza muangalie sifa ya yule unataka kumuoa, ana vigezo, ana sifa zinazoendana na wewe. Ikiwa mwanaume anahitaji kuoa, lazima aangalie mwanamke anayeendana na yeye, na kinyume chake pia ni sahihi. Kwa hivyo ninukuu baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaenda sarea haraka haraka kwa sababu muda ni mdogo sana, kwamba hadithi zimekuja zikitaja sifa za mwanamke anayefaa kuolewa. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, tunkahu almar'a la arba'in, anaolewa mwanamke kwa mambo manne, yani kwa vichocheo vinne. Hivi vichocheo vinahamasisha watu wengi kuhamasika kuwapenda hao wanawake na kutaka kuwamiliki wawe ni wakwao. Jambo la kwanza, limaliha walhasabiha walijamaliha walidiniha fadhfar bidhati din, kwa sababu ya mali yake, kwa sababu ya nasaba yake, kwa sababu ya uzuri wake, kwa sababu ya dini yake. Ukitaka kunielewa vizuri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alizungumzia watu wote, wanadamu wote, bila kujali kwamba wana imani au hawana imani, wanapenda hizi sifa, isipokuwa sifa ya dini. Hii ndio inatakiwa na watu wa dini. Kwenye dini hapa ndio natakiwa upigie msari. Kwa hiyo ikiwa mtu anachagua mwanamke, mfano mwanaume anataka kuoa binti, dini iwe ndio namba moja, weka moja. Ukikuta ana mali, ongeza sifuri. Ukikuta ana nasaba nzuri, familia nzuri ametoka nayo, ongeza sifuri. Ngapi hiyo? Ni 100, sifuri ya pili hiyo, si 100 hiyo? Ukikuta ana tabia nzuri, ana shepu nzuri, ongeza sifuri. Ni ngapi hiyo? Ni 1000. Lakini tukitoa hii moja, tumebakiwa na zero ngapi? Je, zinanufaisha? Hii ni sawa na mtu aliyechagua mwanamke mwenye mali, mwenye nasaba, mwenye shepu nzuri, mzuri, sawa, hakutokuwa na manufaa kama hana nini? Hana dini. Je, ni wangapi ambao wamechagua matari kuswala? Ni wangapi ambao wamechagua washirikina kwa sababu ana shepu nzuri? Ni wangapi wameoa Wakristo kwa sababu wana sura nzuri? Nasema bwana, mimi nilipenda shepu yake, hata tembea yake ni kama Scania. Sasa wewe ulitaka Scania, umelima, una mahindi kwamba utasafirisha. Ni kweli tunahitaji uzuri, lakini kwanza tuwe na namba moja lazima iwepo. Sawa sawa. Alafu mwanamke naye akaambiwaje? Idha atakum man tarudawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni ninyi wa mawali, yani makaka, baba, atakapokujieni mtu man tarudawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Hapa pia andika dini, andika moja. Akiwa mwanaume ana tabia nzuri, andika nini?
0. Hapo tuna ngapi hapo? 10. Tukitoa moja tunabaki na 0, si ndio? Kwa hiyo ukiolewa mwanamke na mwanaume mwenye tabia nzuri, anakukirimu, anakupa chakula, anakuvalisha na nini, anakujengea nyumba, lakini hana dini, ni 0. Na ndio bila shaka wanawake ambao wanateseka na kupigwa na wamejeruhiwa, na wengine wana makovu, wengine wana ulemavu, ni kwa sababu waliolewa na watu ambao ni wachapakazi lakini hawana dini. Wanawachapa mpaka wao. Ni kwa sababu walikosa nini? Wamekosa dini. Kwa hiyo ikiwa katika kuchagua, watu wengi wanatumia muda mwingi sana kuchagua Marlboro, lakini kwenye mwanamke anachukua muda mfupi. Yaani Marlboro unachagua muda mrefu, unatafuta yebo yebo unachukua muda mrefu kuchagua, unaingiza mguu, unaona sio size, unatoa unarudisha. Lakini mwanamke ukishaona tu shepu basi. Mwanamke naye akiona mwanaume amekuja na gari amepaki nje tu, ameshalegea, baba mama wote wameshakubali. Hawajauliza wapate hata tazkia, huyu kijana anatoka wapi, ni wa nani na ameishi vipi, amekaa amekulia mazingira gani, hiyo hakuna. Fatuma bintu Qais alichumbiwa na watu wawili, Abu Muawiya, Abu Jahami na Muawiya. Akaenda kutaka ushauri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Mtume, mimi nimechumbiwa na watu wawili, niolewe na yupi? Niolewe na yupi? Manake huyu ni mwanamke ambaye ana akili na anajua jambo hili linahitaji ushauri kwa watu ambao wanatambua na wanajua vizuri watu. Yule mwanamke akaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, ankihi Usama, olewa na Usama. Hajamtajia Abu Jaham wala Muawiya. Akamwambia Muawiya ni mtu choka mbaya, lakini choka mbaya si mbaya sana, lakini pia hata akiwa nayo ni mtu bakhili, hatoi. Na wanawake wanapenda kuolewa na watu ambao si mabakhili. Katika watu wanaochukiwa na wanawake ni wanaume mabakhili, yaani wanaume wagumu kwenye kutoa, kwa sababu mwanamke alivyokaa yeye kila siku ni kuomba. Hakuna kitu kibaya kama kuwa ombaomba kila siku. Yaani wewe kila siku tu akwambie nipe basi, mbona hujaniachia? Kwa nini wewe usitoe kwa hiari yako, usimwambie chukua kabla hajakuambia nipe? Na wakati mwingine anadai, anajibiwa majibu ambayo sio. Anaweza akaambiwa bado ni za moto, subiri zipoe, kwa sababu mimi natengeneza pesa. Akamwambia mwingine ni dharabu linisai. Huyu mwingine Abu Jahmi ni mpigaji wa wanawake, au ni mtembeaji sana, yani anapiga ruti nyingi. Kwa hiyo una uwezo wa kuvumilia kwa miezi kadhaa akiwa hayupo. Je, uko tayari kupigwa? Akamwambia olewa na Usama. Usama alikuwa ni mtumwa na alikuwa ni mweusi ti, yaani alikuwa ni mweusi wa kupindukia. Manake Muawiya na Abu Jahmi hao inawezekana wao walikuwa ni Waarabu, ni weupe. Alivyoambiwa huyu mwanamke aolewa na Usama, akawa anachukia, yani hataki kuolewa na Usama kwa sababu anaona sura yake na weusi wake unamtisha. Lakini wapi bwana, Mtume ndio aliyesema olewa na huyu. Mtume anaweza kupendelea shari? Mtume ndio aliyomwambia olewa na Usama, akaolewa na Usama kwa sababu ni amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na darasa lishapita hapa kwamba Mtume haamrishi shari, na katika maisha yao wakawa wamefanikiwa sana kwa sababu aliolewa na mtu ambaye ni pendekezo la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo mabinti hawaulizi hata mashehe, nimepata kijana wa kunioa, Je, wewe unamfahamu vipi kwenye msikiti wako? Yaani binti akishanunuliwa tu kasimu cha tochi cha kuendea chooni usiku, yeye ameshamalizika. Yaani anaamini kwamba amepata mwanaume sana, watu hawajawahi kuolewa, ila yeye ndio anaenda kuolewa. Kwa sababu ya nini? Ya kiswaswadu. Kwa hiyo hichi ndio ambacho kimemfanya yeye amwamini sana. Lakini alishachumbiwa mtu na maswahaba na Mtume akamwambia hawa hawakufai. Sasa je, swali linabaki kwamba kila mmoja alichagua akampenda mwenzake na akarizika naye na muonekano wake na jinsi ambavyo ilivyoamrisha sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ikiwa haya yalifanyika, hujaolewa na mshirikina, hujaolewa na kafiri, hujaolewa na mnaswara, umeolewa na Muislamu anayetekeleza ibada, anaswali swala tano. Sio binti ameolewa na mkulima, kwa sababu mkulima sio mcha Mungu. Lakini mcha Mungu anaweza akawa mkulima na akawa ni mkulima mzuri, lakini sio kila mkulima atakuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo usichague mwanaume kwa sababu ni mkulima, uchague mwanaume kwa sababu ya nini? Ya dini yake. Sasa kwa sababu muda wetu tumesema kwamba ni mdogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'aha wa la tattabi'a hawa alladhina la ya'lamun. Kisha wewe Muhammad tukakujalia juu ya sheria. Katika kila jambo tumeweka sheria. Katika kila jambo tumeweka nini? Sheria. Basi fuata sheria katika mambo hayo yote. Yaani tukizungumzia kwenye kuchinja kuna sheria zake za kuchinja. Tukizungumzia kwenye kuoa kuna sheria kwenye kuoa. Tukizungumzia katika maisha ya ndoa, wanandoa, kuna sheria katika ndoa. Fatabi'aha, zifuate hizo sheria. Kwa hiyo sisi tulichoambiwa au alichoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio tumeambiwa sisi. Akasema wala tattabi hawa alladhina la ya'lamun, na usifuate hawa za wale ambao wasiojua, wale ambao wasiofahamu. Sasa hivi katika maisha ya kindoa watu wengi wanatafuta wanawake ambao ni wafanyakazi. Yaani kana kwamba tunaongeza wafanyakazi. Si kwamba unaoa mwanamke kwa sababu ni mlezi. Unaoa mwanamke kwa sababu awe ni msaidizi katika kazi. Dunia watu wengi wako hivi. Lakini sisi tumeambiwa tusiwafuate wengi kwa sababu wengi wamepotea na wengi hawajui na wengi ni wajinga. Sasa ikiwa tunafuata sheria, yani mwanaume anafuata sheria, mwanamke anafuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama Allah amemsifu akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika ninyi mnayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kiigizo kizuri. Matatizo makubwa yaliyoko kwa wanandoa au maradhi makubwa ni maradhi ya aina moja tu. Ni maradhi ya aina moja.
Kwa hiyo tunataka tuyatambue kwanza haya maradhi yenyewe, alafu kisha tukipata muda tutajua namna ya kuyatatua. Kuna nushuz lmar'a na nushuzu azauji. Haya ndio maradhi. Nushuzu lmar'a, yani mwanamke kujipandisha juu, sababu nushuzu ni neno ambalo linatokana na makano limurtafi'u min al-ardi. Wa nushuzu zauja, na ni sehemu iliyonyanyuka katika ardhi. Na mwanamke kujipandisha kuwa juu ni kutoka kwenye sehemu yake kwenda kwenye sehemu nyingine. Kuna daktari mmoja anaitwa Ibrahimu akasema, thalathatu ashiya tusqitu qimata almar'a, mambo matatu yanaporomosha thamani ya mwanamke. Miongoni mwa mambo hayo matatu akasema, hubbu limal wal anania wa hubbu saitara, yani mwanamke kupenda mali kindakindaki, mwanamke kupenda mali, huyu anashusha thamani yake, thamani yake inashuka. Mwanamke mwenye ubinafsi, anaopenda ubinafsi, kila kitu mimi mimi mimi, changu changu, hataki kushare na wenzake. Mwanamke wa namna hii thamani yake inashuka. Na kingine akasema wa hubbu saitara, na mwanamke anayependa utawala, mwanamke anayetaka amtawale mume wake, amweke kwenye kiganja, akifanya hivi anampuliza, na akimwambia chochote lazima mume wake amtii. Mwanamke huyu ataenda kwa waganga, atatafuta madawa ya kumtia mume wake kwenye kiganja. Na unakuta wanaume wengi wamelishwa malimbwata kwa sababu mwanamke anataka amtawale mume wake. Hayapo haya? Yaani inawezekana sasa hivi tunapoongea hapa kuna wanawake wako kwa waganga wanatafuta dawa za wanaume, namna ya kuwatia mikononi. Haya ni mambo ambayo yanamfanya mwanamke anapojipandisha, kwa sababu mwanaume ameumbwa yeye ni mtawala, yuko juu. Manake mwanamke huyu anatafuta na yeye awe kama mwanaume, kitu ambacho mume wake hata ukikubali. Sasa wanawake badala ya kutafuta madawa ya kishirikina ya kuwatawala wanaume, wangetakiwa watumie uchawi ambao ni halali. Mwanamke kujiremba kwa ajili ya mume wake, kujipamba kwa ajili ya mume wake, hayo ni mambo ambayo yanamfanya mume avutike naye. Mwanamke kujua hata kuvaa wakati wa usiku akiwa chumbani na mume wake, lakini anavaa mavazi ya shambani na huku yuko ndani chumbani. Yaani mume anajiuliza, kweli mwanamke ni shamba, ndio vae nguo za shambani? Qala Raghibu, katika nushuzu ya mwanamke anasema bughduha lizaujiha, ni mwanamke kumchukia mume wake, mwanamke kumchukia mume wake. Wadafu nafsiha ani taatihi, na kuizuia nafsi yake kuacha kumtii mume wake. Warafu ainiha anhu ila ghairihi, na kupandisha jicho lake kuangalia wanaume wengine na kumfananisha mume wake na kuona kwamba huyu mume wangu si kama mwanaume fulani, huyu mume wangu sio kama mtu fulani, mtu fulani ni bora zaidi, ni mzuri zaidi. Kwa hiyo anamdharau mume wake, anamuona mume wake si chochote. Tena anaona huyu mwanaume amenioa kwa sababu nimemuonea huruma. Kama isingekuwa huruma yangu huyu asingenioa, kwa sababu mimi si wa kuolewa na mtu huyu. Mwanamke anayejipandisha juu, mwanamke anayekuwa nashiz, ndipo anapoharibu katika nyumba yake na katika ndoa yake. Na anasema ili ujue mwanamke huyu amejipandisha, aaraduhu kathira, dalili zake ni nyingi. Minha atamarrudu wal khilafu wal isyan wa minha badha'atu liqawli wa salatatu lisan. Anasema miongoni mwa dalili za kujua mwanamke anajipandisha, Anajikweza, anajinyanyua, anasema ni kuwa na jeuri na kuwa na khilafu, migogoro mingi katika ndoa, na kumwasi mume wake, na kuwa na ulimi mchafu, yani kuwa na kauli chafu, maneno machafu, na ulimi ambao ulimi huo ni wa kusaliti. Yani anaongea kama yeye ndio mbabe, anaongea kama yeye ndio bosi. Wa minha al-imtina'u min firashi arrajuli, na miongoni mwa dalili za kujua mwanamke ni jeuri ni kujizuia yeye mwenyewe kwenye tandiko la mume wake. Yani anakataa kutoa mechi, anakataa kutoa mpira, hataki mchezo. Jua huyu mwanamke ni jeuri. Na wanawake wanaona kwamba anapotaka kumkomoa mwanaume ni kumkatalia. Yaani anaona kwamba hawezi kumpa kwa sababu amemkatalia au amemnyima kitu fulani au amemkorofisha. Kwa hiyo njia pekee ni kumnyima tu jamaa. Na tabia kubadilika kuwa tabia mbaya. Wa ikhtilaqul kadhibi ala zawjiha, na kutengeneza uongo dhidi ya mume wake. Na wanaume wengi wanateseka kwa kunyimwa. Wanaume wengi wanateseka kwa kunyimwa. Na hakuna kwenye Qur'ani iliyosema kwa mwanamke amnyime mume wake, wala katika sunna hakuna iliyosema mwanamke amnyime mume wake. Hii ni kwa sababu ya ushamba wa wanawake tulionao. Kama wangekuwa ni wataalamu, ni wajuzi, wanajua, wasingeweza kufanya hivyo. Ummu Sulaimi aliolewa na Abu Talha. Ummu Sulaim ni mwanamke huyu wa kisahaba. Yeye walikuwa na mtoto anaumwa. Mume wake alikuwa anapenda sana kwenda kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa masiku ambayo mume wake ameenda kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtoto alikuwa anaumwa, kumbe jioni anarudi mtoto yule alishafariki. Mtoto alishafariki. Lakini yule mama akamweka mtoto pembeni, akaandaa chakula, akajiandaa na yeye mwenyewe. Mume wake alipokuja akampa chakula cha kawaida akala, alafu baadaye tena akampa chakula kingine ambacho sio cha kawaida akala, wakalala. Baadaye anamwambia, kama mtu alikuazima kitu chake ukatumia akaja kukichukua, utamkatalia? Akamwambia hapana, huwezi kumkatalia. Akamwambia basi yule mtoto wetu amefariki. Yaani mimi tumefanya mambo yote haya usiku, mchezo umechezeka usiku, hujaniambia mpaka sasa hivi ndio unaniambia mtoto amefariki. Hili siwezi kuliacha. Hili lazima tuende kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, huyu bwana anaeleza tukio lilotokea, anafikiri kwamba Mtume atamgombeza huyu mwanamke kwa nini ametoa mchezo usiku wakati mtoto ameshafariki. Mtume naye anauliza, mmefanya tendo la ndoa usiku? Mmefanya mchezo usiku? Akasema ndio. Mtume akamwambia Mungu awabariki kwenye tendo lenu. Awabariki kwenye nini? Yaani Mtume anabariki hilo tendo.
Kama lingekuwa ni tendo baya, Mtume angebariki. Lakini mtoto yule alivyozaliwa kulikuja kupatikana kizazi cha watoto. Wanasema watoto wasiopungua 9 waliohifadhi Qur'ani. Kwa sababu ya tendo lile, mwanamke alijali haki ya mume wake, pamoja na kwamba mtoto amefariki, lakini kufa kwa mtoto si sababu ya mume kunyimwa haki yake. Je, wewe mwanaume umefanya dhambi gani mpaka unyimwe na mke wako? Yaani huyu mwanamke mtoto amefariki, angekutwa labda analia kwa sababu mtoto amefariki, lakini amekutwa yuko kawaida kwa sababu anajua hii ni kadari ya Allah. Unapopata na msiba unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe wa kwako ungemkuta katika hali gani? Yaani awe amefariki mtoto, yani ungemkuta kwenye hali gani? Amechanganya na wenzake kule, wala haji hata kukusikiliza. Kisa amefiwa. Sasa hebu muulize mchezo, atakubali? Atakwambiaje? Wewe umelogwa wewe. Yaani hata kwenye msiba mtoto amefariki unataka mchezo. Huo mchezo gani huo? Au ni kafara? Kwa nini? Angalia mwanamke anayejua fiqhi, anajua dini. Ndio maana Mtume akasema mayuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri anampa ufahamu katika nini? Katika dini. Uelewa huu si wa kawaida. Huyu mwanamke alikuwa anaelewa dini, anajua kipi kitangulizwe. Msiba ni faradhi kifaya. Mtu akifa atuswali sala tano. Sasa kwa nini hao wengine yakataliwe? Ni jambo la wajibu. Mume anapohitaji ni wajibu. Tena huyu wa kwake hakuhitaji, bali yeye aliandaa kwa sababu ni wajibu wake, kwamba mume wangu lazima huduma hizo zote apate. Wala mume hajamdai, hajamwambia njoo. Yeye kampa kwa sababu anajua hili lingine ni kadari za Allah. Ndio maana waliishi maisha bora, maisha mazuri. Unajua ni bora muishi maskini lakini kwenye ndoa hamna migogoro, mnafurahia ndoa. Lakini nyie ni maskini, pesa hamna, hata ndoa pia mnaishi kwenye migogoro, mtaponea wapi sasa? Yaani utakuwa ni maskini gani? Yaani hata kwenye ndoa, kwa sababu ndoa mngenufaika nyie maskini. Matajiri labda wangeshindwa hata kunufaika kwa sababu migogoro ya kipesa, lakini wewe pesa huna. Hata kwenye ndoa pia hutaki kutengeneza amani mkaishi vizuri. Kila saa mko serious tu, unataka mfikiri mnataka kufa. Kwa hiyo ndoa ni sehemu ya burudani. Ndoa ni sehemu ya burudani ili mtu moyo wake ustarehe, kwa sababu moyo unataka pia mambo mengine ya kipuuzi puuzi yapite ili upate nguvu ya kufanya ibada. Huwezi kuniambia wewe utakuwa serious tu unafanya ibada tu, mchana umefunga, usiku qiyamu laili, unaamka ibada tu. Itakuja kuchoka hiyo nasi unaiacha ibada, uswali tena, wewe ni tayari kuswala. Kwa sababu unajifanya unafanya ibada sana. Wewe ni mcha Mungu sana. Unataka kumshinda mpaka na mtume. Yaani unasema mimi nataka niingie pepo ambayo mtume hatoingia. Sasa wanawake wanaonyima waume zao, ngoja tuwatajie hukumu yao huku nyuma, wanachuoni wanasemaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yao kwa baadhi nyingine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya vile wanavyovitoa katika mali zao. Yaani wanaume wanawalisha wake zao, wanawapa huduma zote hizo ili wawe ni wanaume sahihi. Mwanaume ambaye hatoi huduma za matumizi ya mke wake, huyu si mwanaume sahihi.
Faswalihatu qanitatun, na wanawake wema, wanawake wema watiifu. Yani mwanaume kumsimamia mwanamke, mwanamume akiwa ni mwema lazima asimamie mwanamke mwema. Kama mwanamke sio mwema ni vigumu kumsimamia. Kwa hiyo wanawake qanitatu mutiatu lillahi, wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah, wale ambao wanahifadhi mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyahifadhi. Walati takhafuna nushuzahun, na wale wanawake mnaogopea ujeuri wao, uasi wao, kuwakatalia hao wanawake, fanyeni nini wanaume? Faiduhun, wapeni mawaidha, wahofisheni na siku ya Kiyama na adhabu ya Allah. Wapeni hadithi za Mtume kwamba unaofanya hivi umelaaniwa. Wapeni mawaidha, anzeni na laini kabla ya ngumu. Alafu kama hiyo haijaleta natija, wahajuruhunna, wahameni kwenye vitanda. Hapa wanachuoni wanasema kumhama ni kumhama kimaneno, simsemeshe, ni kumhama kumpa mgongo. Yote hii ni katika nini? Ni katika kumhama. Lakini filmadhaje ni pale pale kwenye kitanda, sio nje na kitanda. Kwa sababu ukitoka ndani ya nyumba hiyo inaitwa alfiraru, kukimbia nyumba. Yaani mwanaume ndio amemkimbia mke. Na ukimtoa mwanamke pia Qur'ani inakataa, la tukhrijuhunna min buyutihinna illa an yatina bifahishatin mubayyina, msiwatoe wanawake kwenye nyumba zenu hata kama mmewapa talaka, msiwatoe kwenye nyumba zao, wakae pale pale. Kwa hiyo ikiwa mwanaume atatoka kwenda kulala msikitini, huyu amekimbia nyumba. Yaani je, unawezaje kukimbizwa na mwanamke? Nani aliyemleta mwenzake? Nani aliyeoa? Kwa sababu siku hizi watu wanasema tumeoana. Hapana, mwanamke anaolewa. Kuoana ni kilugha, lakini kisheria mwanamke anaolewa. Mwanamke ndio aliyeolewa, ndio aliyoletwa. Wewe uliwahi kuchukuliwa ukapelekwa kwao? Yaani kuna mwanamke anajenga nyumba alafu anasema ngoja nianze kutafuta mwanaume nimlete hapa. Kuhama. Kingine anasema wadhribuhunna. Basi kama kuwahama, kwa sababu huyu mwanamke unayemhama, unempa mgongo, simsemeshe na kadha, manake ni mwanamke mcha Mungu. Anapoona mume amefanya hivi anajua kuna jambo sio zuri. Lakini badala ya mwanaume kumhama mke wake, kumnyima, kumpa mgongo na kumnyima, mwanaume ndio anayenyimwa. Yaani aya hii wanawake ndio wanaoifanyia kazi kwamba wao ndio wanawanyima wanaume, yani ndio wanawageuka. Tena mwanamume hasemeshwi. Kama kuna jambo limeshapita, mwanamke anaanza kuimba nyimbo za ajabu ajabu. Alishaolewa siku nyingi, lakini anaanza kuimba nyimbo za kuolewa. Yeye kuolewa, tarudi nyumbani kutembea. Yaani hapo ndio anaona kwamba, yani unagundua hapa kuna mgogoro, hapa kuna tatizo linaendelea. Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, ikiwa watawatiini wakafuata taratibu, afwan, wadhribuhu, na wapigeni. Kipigo kinachopigwa sio kile chenye kujeruhi, ghairu mubarrihi, sio chenye kuacha alama wala chenye kujeruhi wala kuvunja jino wala kiungo, la, bali inatakiwa kitu laini, tena kitambaa cha nguo. Hii yote ni kuonyesha kwamba mwanamke ni mwema na mwanamke ni mwema. Anapoona mume wake anachukua kitu anampiga, ajue kuna kitu kimemkasirisha. Lakini wakati inawezekana hata hilo asilijue na asione ni tatizo. Kwa hiyo kumpiga mwanamke si kuonyesha wanaume wako, ni kuonyesha kwamba ulichokifanya sio sahihi. Kuna watu wanapiga wanawake ili waitwe wanaume. Wewe utaitwaje mwanaume kwa kupiga mwanamke bwana? Utaitwa mwanaume kupiga wanaume wenzako, lakini sio mwanamke. Mwanamke ni kiumbe dhaifu, hawezi kukupandisha chati.
Yaani wewe unapiga yatima alafu unataka sifa? Bali inatakiwa uonyeshe kwamba hapa umechukizwa. Lakini leo wengine tumerithi, tunakasirika kikabila. Kwa sababu baba yako alikuwa anakasirika hivi na wewe unakasirika hivi. Alikuwa akimpiga mama na wewe unampiga mke wako. Yaani unalipa kisasi. Kumbuka wewe ni Muislamu, sio Mnyaturu tu au sio Mchaga tu. Wewe ni Muislamu, unatakiwa ufuate sheria za Kiislamu. Tena baadhi ya wanachuoni kama Ibn Ashur anasema wanaume ambao hawajasoma sheria hawatakiwi kupewa hukumu ya kupiga wake zao. Wenyewe waishie tu kutoa nasaha na kuhama. Lakini kwenye kupiga hii wapige wale wasomi wanaojua. Lakini watu wa hivi hivi wasitoe hiyo adhabu. Hiyo wasitoe. Kama watawatiini wakapata taratibu, basi msiwatafutie makosa mengine tu. Kwa sababu kuna watu wengine mke amejirekebisha, amejisahisha, lakini bado anamtafutia vikosa vikosa ili tu amwache. Anasema inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana na Mwenyezi Mungu ni wa juu na hakuna anayemshinda. Kwa hiyo kama wewe mwanaume umepewa nafasi ya juu, jua juu yako kuna Mungu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ameweka sheria. Ukimnyanyasa huyu mwanamke, ujue yupo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mkubwa, atalipiza kisasi kwa huyu. Kwa hiyo uasi wa wanawake ndio unaosababisha migogoro ya kindoa. Na uasi wa wanaume kama tutavyoona kwamba wanaume kuwa na jeuri na uasi, wanaume ni kuto kutenda haki za wake zao, ni kutowatekelezea wake zao haki zao. Katika maasi ambayo wanayafanya wanawake ni pamoja na kutoka kwenye nyumba zao bila idhini ya waume zao. Wakala Ash-Shafi'iyya wal Hanabila, wanasema Shafi'iyya na Hanabila, laisa laha al-khuruju li'iyadati abiha al-marid, mwanamke hana haki ya kutoka kwenda kumtembelea baba yake ambaye ni mgonjwa, illa biidhni zauji, ila kwa idhini ya mume. Ni wangapi wanawake wanatoka alafu anakuja kukueleza historia? Yaani hajaomba ruhusa na kueleza aliyoyaona. Anasema wala hu man'uha min dhalika, na mume anayo haki ya kumzuia. Yaani akisema naenda kumtembelea baba yangu ni mgonjwa, mume ana haki ya kumwambia usiende, utaenda kesho, utaenda kesho kutwa, au kadha atakavyosema. Huyu mwanamke anatakiwa amtii mume wake. Anasema lianna ta'ata zauji wajibatun, kwa sababu utii wa kumtii mume ni jambo la wajibu. Na kumtembelea mgonjwa ni nini? Ni sunna. Je, unaacha wajibu ufuate sunna? Ni sawa na kuvaa kofia alafu usivae suruali. Yaani unapenda sana kofia. Yaani kavaa kofia alafu suruali huna. Mimi nimetekeleza sunna hii. Huwezi kutanguliza sunna ukaacha nini? Ukaacha wajibu. Mwanamke kumtii mume wake ni jambo la lazima, ni wajibu. Anatakiwa mwanamke wa Kiislamu aelewe hivyo. Fala yajuzu tarku liwajib bima laysa biwajib. Haifai kuacha wajibu kwa jambo ambalo si wajibu. Haifai. Haikubaliki kisheria. Waqad dhakara al-Hanafiyya arba'ata mawadhi' yajuzu fiha lizawji ta'dibu zawjatihi bidarbi. Hanafia wanasema sehemu nne inajuzu mwanamume kumwadabisha mke wake. Sehemu nne kumwadabisha nani? Mke wake kwa kumpiga. Jambo la kwanza akasema tariku zina, mwanamke kuacha kujipamba.
Idha arada zina, pindi mume anapotaka mke wake ajipambe, yeye hataki, inafaa kwa mwanaume kumwadabisha kwa kumchapa huyu mwanamke. Tunaelewana? Maanake mwanamke asiwe mchafu, ajiremberembe, aweke hereni, aweke bangili. Wengine hata kuweka madoido haya hawaweki mpaka itokee harusi. Yaani mwingine anaolewa anajiremba mwingine. Ha? Kwa hiyo hata miguu makenya yale hayasuguliwi mpaka siku ya harusi ya mtu mwingine. Huku ndani yenyewe amevaa nguo nyeusi, mwenyewe mweusi. Yaani hata mume anamtafuta. Hajui yuko wapi. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa ajipambe kwa sababu ya mume wake. Lakini leo mwanamke anajipamba, anajiweka vitu, akirudi anatoa vyote, anaweka kwenye sanduku. Anasubiri harusi nyingine. Wewe mwanaume ulionunua haunufaiki. Wananufaika watu wengine. Watazama sijanunuliwa au nini. Unaweza ukabuni mwenyewe hata kikanga tu kidogo kidogo ukafunga tu kiaina aina. Si inatosha. Eh? Wa minha tarku lijabati idha daaha ila alfirash. Na miongoni mwa vitu vya kuadhibiwa mwanamke ni kuto kumuitika mume wake anapomuita kule kitandani. Wa hiya tahiratun min na aliyakuwa yuko na tohara, yani hayuko kwenye siku zake. Akimkatalia mume wake anatakiwa achapwe kichapo kitakatifu. Wa minha tariku swala, na miongoni mwayo ni kuacha swala. Ikiwa mwanamke hajaswali, mwanaume ana haki ya kumwadabisha kwa kumchapa. Huyu ni bosi. Huyu ni nani? Mwanaume ni bosi. Wa minha alkhuruju min albaiti bighairi idhnihi, na miongoni mwa vitu ambavyo mwanamke anaadabishwa na mume wake ni kutoka kwenye nyumba ya mume bila ya nini? Bila ya ruhusa. Bila ruhusa ya nani? Ya mume. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, innal mar'ata idha kharajat min darihi, innal mar'ata idha kharajat min darihi, yani mwanamke akitoka kwenye nyumba ya mume wake bighairi idhnihi, bila ya idhini yake, yani bila ya idhini ya nani? Ya mume. Anasema fala nafaqata laha wala kiswa, huyu mwanamke hafai kupewa chakula wala mavazi. Sisi tunaelewana? Akitoka bila idhini ya nani? Amepoteza nafasi ya kupewa matumizi ya chakula na mavazi. Yaani ina maana mume hatompa matumizi, mahitaji, kwa kitendo cha kutoka bila nini? Bila ruhusa ya nani? Ya mume. Waqala aidan la yahillu lilzawja an takhruja min baitiha illa biidhnihi, si halali kwa mwanamke kutoka kwenye nyumba yake ila kwa idhini ya mume wake, ila kwa idhini ya nani? Ya mume wake. Kwa hiyo ikiwa na kuna kauli nyingine ambayo inasema kwa mwanamke pia akitoka kwenye nyumba ya mume wake au akimnyima mume wake unyumba, basi na mume pia ana haki ya kumnyima chakula. Akimnyima mume wake unyumba, na mume ana haki ya kumnyima nini? Chakula. Asimpe matumizi yoyote. Je, akimnyima mume wake siku 7 na yeye akanyimwa chakula siku 7, ni nani anayeteseka? Na tuseme tu nani atakayeteseka? Wewe umemnyima mume mechi siku 7 na yeye akakunyima chakula siku 7. Hapo nani ataumia?
Yeye akae na njaa siku ngapi? Akae na njaa siku 7. Alafu tuone na mwanaume amekaa siku 7 amekosa, nani atakaye kuwa amekonda kama kuku mwenye kideri? Atakuwa ametoka bila ruhusa. Kwa kumalizia, kwa sababu mada ni pana alafu muda hautoshi, nushuzu rajul, ujeuri wa mwanaume. Ujeuri wa nani? Wa mwanaume. Yakunu jafa'u lilmar'a watajafian anha, yani mwanaume ambaye anakuwa na nushuz ni mwanaume ambaye anakuwa ni jeuri, ni mkatili kwa mke wake, hamtendei haki mke wake, hamtimizii mke wake mahitaji yake. Wayakunu dhannan alaiha, na anakuwa bakhilan alaiha, anakuwa ni mwanaume bakhili kwa mke wake. Bima yajibu laha, kwa yale mambo ambayo ni wajibu mwanamke kufanyiwa na mume wake hafanyiwi. Yani mambo ya lazima, mfano makazi, mahala pa kuishi, mwanamke anatakiwa apatiwe na mume wake, chakula, mavazi, kama kuna mathna na thulatha lazima apate zamu yake, kwamba mume anakuja kulala huku. Kwa hiyo hivi vitu lazima mwanamke avipate. Kwa hiyo mwanamke anaponyimwa vitu hivi na mume wake, anaponyimwa vitu hivi na mume wake, basi huyu mwanaume tunasema ni mwanaume jeuri, ni mwanaume jeuri. Wa munazatu laha fi huquqiha, na kuzozana na mke wake katika haki zake, hamtendei haki zake. Wa i'raduhu yakunu tarkan lilkalamiha, na mwanaume i'radhi yake, dalili zake ni kuacha kumsemesha mke wake. Utajua huyu mwanaume anafanya jeuri, mwanaume anafanya uasi. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan, ikiwa mwanamke ataogopea kwa mume wake nushuzan, uasi wa kuto kumtendea haki, wa kuto kumpa mahitaji yake, kuto kumtendea haki zake, kumpora haki zake, au i'radan, au anaona hasemeshwi semeshwi, haongeleshwi, hapo mwanamke anatakuwa afanyeje? Anasema fala junaha alaihima, basi hapo hakuna ubaya juu yao, an yusliha bainahuma suluhan, wakae chini watengeneze suluhu, wasuluhishe, waone tatizo ni nini. Mbona mimi napata zamu mara moja, wenzangu wanapata mara tatu? Tatizo liko wapi? Au labda kwa mwezi yeye anapata mara moja, tatizo ni nini? Kwa nini mume amtendei haki yake? Mungu anasema wakae chini waelewane. Wasuluhu khairun, anasema na suluhu ni bora zaidi, kusuluhisha na kutengeneza ni bora zaidi kuliko mwanamke kukimbia nyumba. Wa uhdiratil anfusu shuh, na nafsi zimehudhurishwa uchoyo, yani nafsi zina uchoyo, kwamba mwanamke anaona kwamba kwa nini mwenzangu apewe siku tatu alafu mimi nipewe moja? Kwani yeye ni nani? Kwani yeye ana nini? Mwanaume naye anasema huyu nimeishi naye muda mrefu, hana jipya sana, na kifaa kipya. Kwa hiyo yeye kama akiletaleta mdomo nitamtema huyu. Yani yeye anashikilia tu hapo. Kwa hiyo yeye akiletaleta tu namtema. Sasa na wewe mwanamke usipokuwa mjanja, unaendelea tu kukomalia, unadai haki haki haki, unatemwa nje. Na ukishatemwa nje maana yake kurudishwa ni majaliwa. Kwa hiyo anasema wa in tuhsinu watataku fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Kama mtafanya ihsani, na ihsani ni zaidi ya haki.
Muda ndio huo. Anasema ihsani ni nje ya uadilifu. Uadilifu ni kupata ile haki yake, lakini ihsani maanake ni kufanya yale ambayo yako nje na ile haki ambayo ungekuwa unaidai. Kwa kifupi hapa mwanamke anatakiwa kushuka, aamue kuachia baadhi ya haki zake, hata kama anapata kwa mara moja, lakini asikose mazima kabisa, akakosa maslahi ya chakula, maslahi ya kulea watoto, maslahi mengine aliyokuwa anayapata. Mwenyezi Mungu anasema wa intuhsinu watataku, kama mtafanya ihsani na mkamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyafanya anayo habari ya yote. Wallahu a'lam. Tuishie hapa kwa sababu muda niliopewa umeisha na maudhui bado inaonekana changamoto ziko, lakini kwa uchache huu turizike na haya kwa siku ya leo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.